Kwamba pamoja na kwamba tunamwombeleza kiongozi wetu, shujaa wetu Raila Amolo Odinga, baba yetu Raila Amolo Odinga, lakini kwa watu wa Kibra lazima niseme Kibra oye! Kibra oye! Mama Ida ni fire ama si fire? Mama ni fire ama si fire? Tulikuwa tumeongea na wengine ambao wamefika hapa mbeleni, na Mama Ida Odinga amekaa hapa kwa muda, na tunataka pia aongee nanyi. Mmekubali? Mmekubali? Mimi naweza kusema tu Kibra inajulikana ulimwengu mzima, ndio bedroom ya baba. Hii Kenya yote na Siaya iko ndani yake, lakini inasemekana Kibra ndio bedroom, na mwenye bedroom alikuwa ni Raila Amolo. Na unajua katika bedroom kuna mama na baba. Sasa hakuna nafasi katika bedroom ya Raila Amolo Odinga. Ida Odinga bado yuko. Yuko ama yuko? Yuko ama yuko? Na nyinyi mnajua ya kwamba kama kulikuwa changamoto katika Kenya ama shida lolote katika nchi ya Kenya, na Raila Amolo Odinga anafanya utafiti, anatafuta mwelekeo. Mahali ya kwanza alikuwa anakwenda ni wapi? Anakwenda wapi? Na kama kulikuwa sasa kwenda in the trenches, watu wa kwanza kufika huko walikuwa watu wa wapi? Tunawaheshimu sana watu wa Kibra na mmekuja nyumbani. Nyinyi ni watoto wa baba na hapa ni nyumbani kwenu. Na Mama Ida Odinga, nyinyi ni watoto wa Ida Odinga. Tulikuwa hapo mbeleni na waheshimiwa kadhaa. Gavana Mwangi wa Iria alikuwa hapa, kuna Mheshimiwa Salasya hapa ameongea hapo mbeleni. Asante Salasya. Salasya, unaona mavazi yako hapa sasa. Haya mavazi ufikirie, haya mavazi ufikirie. Salasya alisema hapo mbeleni anatafuta bibi mkeo awe nayo nyumbani. Alikuja anakuja kuongea na mama apate mawaidha. Lakini ukitaka mawaidha wa kisiasa uzongea na watu wa Kibra upate mavazi rasmi. Tuko hapa na Mheshimiwa Masara kutoka Suna West. Alikuwa hapa na delegation kubwa sana sana. Makofi kwa Masara. Na pamoja tuko na Kamau wa Raila kutoka jana. Kamau, simama wakuone. Na tuna mbunge wa hapo zamani Mheshimiwa Owino Achola ambaye alikuwa ashazungumza. Na huku natambua Jekonia mwenyekiti na mheshimu komanda. Huyu komanda kweli ana nguvu sawa sawa. Na heshimu Mheshimiwa Catherine mwenyekiti, Mheshimiwa Masinza, asante sana, na Mheshimiwa Ochieng Jera.
Kuna Deputy Speaker wa Siaya County Assembly ambaye ni mtu wa Nairobi huyu, Oduro Dongo, Mheshimiwa Oduro Dongo. Na kule nyuma kuna mzee Aggrey Onyango, hapo mbeleni alikuwa chairman. Hao ndio watu wamekuwa hapa. Kuna msichana hodari sana, Winnie Simbanyiri. Hebu simama watu wa Kibra waone. Na pia Daughters of Raila kutoka Kenya nzima wamefika. Sasa sijui tumepata delegations wengine, wacha nichukue ratiba vizuri kidogo.
Naomba waheshimiwa tuketi ili tuendelee na ratiba. Tutasalimiana baadaye kwa sababu ya muda, salamu inachukua nafasi. Tuketi, team leaders wakishasalimia mama, wengine tuketi. Tunajaribu kuzuia salamu ya mkono direct. Just sit, then we'll give you chance to say hi. Viongozi tuketi, tuketi, tuketi tafadhali, twende tuketi tafadhali. Salamu tunajaribu kuzuia kidogo, Governor.
Kuna waheshimiwa members of County Assembly kutoka Homa Bay. Hebu simameni muonekane. Nasikia mko wanne. Daughters of Raila Odinga Kenya nzima. Mko fire ama mko fire? Tuko na sasa delegation kutoka Kwale na kuna waheshimiwa kadhaa kutoka Kwale. Nitawaita, nitawaalika kuzungumza na umati huu, lakini kwa sasa sijui kama Daughters of Raila mna watu wawili wanaweza kuja mbele hapa waseme machache, alafu tuwaalike watu kutoka Kwale kwa haraka sana, kwa haraka sana, kwa haraka sana sana.